Mchezo uliopita mwenyekiti wa bodi mstaafu na mwekezaji wa klabu ya Simba, kuna baadhi ya tweet zilitoka katika page yake ya Instagram. Baadhi ya watu wakaanza kuhoji huenda Simba kuna tatizo, labda alikuwa anamaanisha nini wewe ambaye uko sehemu ya uongozi?
Mwekezaji ni mtu wa juu sana. Kwa hiyo ni washauri tu, ukiona ametweet mfuate inbox umuulize kuna nini.
Lakini msemaji ndio anaunganisha kati ya mashabiki na mwekezaji wao, mashabiki na uongozi.
Ni tweet, ni account yake binafsi, mfuate umuulize.
Kuna taarifa imetoka kwa upande wa CEO, kama nitakuwa nimekosea utatusahihisha, kwamba amepata mwaliko wa kwenda kwenye fainali za AFCON. Ikoje hii? Lakini pia kama club nyinyi mnajivunia nini kuhusiana na hili?
Yes, ataniambia vizuri zaidi kesho kuhusiana na huo mwaliko, lakini kwa Simba hatushangai kumuona CEO wetu anapata mwaliko huo. CAF kila wakiangalia Tanzania wanaiona Simba. CAF kila wakiangalia Tanzania kiongozi gani makini wanamuona Barbara. Kwa hiyo sishangai kwa yeye kupata mwaliko kwa sababu CAF ni watu makini na wangependa kufanya kazi na watu makini. Hii haiji bahati mbaya. Haiji bahati mbaya, inategemea na vile ambavyo mtu una uelewa wako mpana. Kwa hiyo CAF, CEO Barbara amekuwa akifanya kazi na CAF, kwa hiyo watakuwa wamejiridhisha kwamba huyo ni msahihi wa kumwalika. Haalikwi kila mtu.
Pengine kama klabu kuna mikakati labda amepanga akifika Cameroon kuna 1 2 3 kwa ajili ya kurepresent Simba.
Tutaenda kupanga, lakini ni mwaliko, maana yake anakwenda kuangalia finali ya AFCON. Sina shaka akikutana huko na viongozi wakubwa wengine wa Afrika na FIFA kwa ujumla. CEO wetu ni mtu mjanja, mtu makini, mtu connect dot, haendi tu sehemu ili mradi amefika pale akimbilie kimbilie kula. Ni mtu ambaye mtu wa mipango, ni mtu wa mipango, ni mtu madhubuti.
Kwani wapo wanaokimbilia kula?
Kwa hiyo tunaamini kabisa kualikwa kwake huko kutakuwa kuna manufaa makubwa kwake binafsi na Simba Sports Club.
Wapo wanaokimbilia kula?
Mimi nazungumzia CEO wangu bwana Barbara Gonzalez.
Bwana, tukushukuru.
Asante sana.
Asante.